Nirvana inaletwa kwako na Guinness Smooth.
'Cause I'm the new best thing. I'm the new best thing.
Tabasamu lake litakuzuzua, utashi wake utahusudu, na urembo wake ndio umemfanya kuwa malkia wa urembo Tanzania. Yeye ndio Miss Tanzania 2020 Rose Manfere. Na sasa haya ni mahojiano yake ya kwanza kumfahamu kwa undani. Aliingiaje kwenye urembo?
Yani ilikuwa na matukio ambayo yanashangaza sana familia yangu.
Nini kilimfanya ashinde?
Na hata mtaani kwangu nilikuwa naitwa Miss Miss. Nilikuwa mwembamba sana.
Mipango yake ya kutoa taji la urembo wa dunia.
Mamangu amekuwa akinifundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri.
Na je, atasherehekea vipi sikukuu hii?
Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas and Happy New Year.
Every day a star is born. Kila siku nyota mpya anazaliwa. Moja ya nyimbo ninazozihusudu kabisa kutoka kwa mwanamuziki Jay-Z, Hove. Every day a star is born. Na hii imekuwa sawa kabisa kwa msichana Rose Manfere wa miaka 21 ambayo hivi sasa ni baada ya wiki moja tu amechaguliwa kuwa malkia wa urembo nchini Tanzania. Habari sasa na karibu, hii ni Nirvana, mimi ni Deogratius Kithama. Karibu kwenye saa mambo yote uyapendayo kwenye mitindo, yani fashion, sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha. Asante sana kwao Guinness Smooth kwa kusababisha maisha yetu kuwa smooth kabisa hapa Nirvana. Safi, nice sip. Sasa Rose ni msichana ambaye kwa urembo wake na ukarimu wake ukimuona, kwa kweli ni vigumu sana kushindwa kumpenda, na kwa mazungumzo yangu ya leo ni moja ya vitu ambavyo vinanifanya kwamba niwe na tabasamu kabisa na kwa kumuona mrembo Rose. Karibu sana.
Asante sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Rose, hivi sasa imesha nilikuwa nakuuliza wakati tunatembea, has it sunk in, yani kwamba umeshaamini kwamba wewe ni Miss Tanzania?
Oh yeah. Sasa hivi yes.
Yeah?
Inaingia mwanzo ilikuwa ngumu kidogo, unajua eh? Like naamka asubuhi and I'm like, am I Miss Tanzania?
Okay.
And yeah, here I am. Na, yes, I'm Miss Tanzania.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Jitahidi kuongea kamera.
Okay.
Jina Rose Manfere, nilikuwa nakutania vile awali kitu kingine. Jina Manfere ni jina ambalo nilishindwa kuelewa kabila gani wewe?
Yeah.
Yaani wewe Msukuma kama Basila, Mfipa kama mie, ama kabila jina unatoka wapi hili?
Najua watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo swali. Mimi ni Mchaga. Yeah, Mchaga wa Machame kabisa, baba na mama upande wote. Kwa hiyo Manfere ni jina la Kichaga ambalo ni kwa babangu kama tunavyorithi. Yes, kwa hiyo mimi ni Rose Manfere, Mchaga wa Machame.
Mchaga wa Machame.
Yes.
Lakini kwenye shindano la Miss Tanzania japo unatokea kule kaskazini, umetokea hapa Dar es Salaam.
Yes.
Chuo kikuu cha Ardhi, ulikuwa Miss Ardhi na hatimaye kuwa Miss Tanzania.
Ndio. Yeah. Yes.
Nieleze kidogo juu ya safari hii fupi.
Kwanza safari hii ya urembo haikuanzia hapo. Haikuanzia kwenye Miss Ardhi, ilianzia tangia niko mdogo. Nilikuwa napenda sana urembo, nilikuwa napenda sana Miss, yani nilikuwa na matukio ambayo yanashangaza sana familia yangu. Kwa hiyo nilianzia nikiwa mdogo.
Kama yapi matukio?
Kwa mfano kuna siku nilitumwa dukani. Nilitumwa dukani majani makubwa ya chai. Lakini sasa nilipofika dukani mwenye duka akaniambia hamna majani ya chai makubwa, lakini naweza nikakupa ile ya mkanda ambayo zamani ilikuwa yakiunganishwa.
Madogo madogo yale.
Yes, madogo madogo. Kwa hiyo alivyonipa ilikuwa marefu sana, nikaweka hapa kama sash, nikaanza kutembea kimisi.
Aha.
Yeah, wazazi wangu walivyoona they were like wow.
Wow. Huyu.
Ndio. Kwa hiyo wakawa naona hichi kitu kipo kwangu.
Aha.
Yeah, kwa hiyo wakawa wananikuza vile, walikuwa wakiniruhusu direct, lakini walikuwa wananikuza hivyo kiurembo, kusuka nywele, kufanya vitu vya urembo kama hivyo. Yes. Kwa hiyo kupitia hivyo nimekuwa nikikua nikiishi kama Miss. Na hata mtaani kwangu nilikuwa naitwa Miss Miss. Nilikuwa mwembamba sana. Kwa hiyo yes, nimekuwa nikiishi kama Miss. Ndio nilivyokuja sasa Ardhi mwaka wa kwanza ndo nikapata fursa sasa ya kuengage kwenye modeling. Yes, wazazi wangu ndo walipa baraka zote hapo, wakaniruhusu kwanza. Mwanzo walikuwa wananiambia soma kwanza. Yeah, kwa hiyo nilivyoingia Miss Ardhi ndo safari ikaanza hapo ya kuwa kama Miss.
Hongera sana.
Asante.
Unazungumza vizuri sana. Very clearly, kwa ufasaha kabisa. Ni moja ya vitu ambavyo unadhani vimekuwezesha wewe kuwa mrembo wa Tanzania hivi sasa?
Naweza nikasema hivyo. Kwanza, it has been a dream of mine kuwa sehemu nahojiwa. Nilipokuwa secondary, nilikuwa kuna rafiki yangu anapenda kuwa presenter.
Yes.
Alafu mimi nilikuwa napenda kuhojiwa.
Okay.
Kwa ilikuwa tukikaa kwenye half time, tunakaa hapo tunahojiana. Anakuwa like, "Rose, so miss labda hivyo, yani anyhow, lakini ilikuwa tunahojiana. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza kuongea kama vile niko kwenye screen kama hivi, yes.
Kwa hiyo mazoezi umefanya kwa muda miaka mingi sana.
Yeah, miaka mingi sana.
Haishangazi kabisa. Rose Manfere, Miss Tanzania mwaka 2020. Nipo naye hapa Golden Tulip, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili ya mahojiano yake ya kwanza kwa kipindi cha Navana. Nataka kufahamu juu ya historia yake na namna ambavyo imesababisha kuwepo kwake hivi hapa leo. Umezungumzia kidogo kwa swala la wazazi. Mara nyingi sana ikifika kwenye permission kuruhusu wasichana kushiriki kwenye mashindano, bado kumekuwa na kasumba kubwa sana inayoizunguka haya.
Yeah.
Unadhani kitu gani kilikuwa tofauti kwa wazazi wako kukupa baraka zote kuweza kuingia kwenye mashindano haya?
Kwanza wazazi wangu nahisi wamekuwa wakijiweka kiurafiki kwetu sisi hapa. Kwa mtu yoyote ambaye kwenye familia yetu alikuwa akihitaji kuwa chochote anachotaka, ilikuwa anapewa support, lakini with conditions. Kama mimi nilikuwa napenda urembo tangia mdogo kama nilivyosema, lakini nilikuwa naambiwa soma kwanza. Mpaka nilivyomaliza form 6 ndo nikapewa baraka. Kwa hiyo tulikuwa tukiishi hivyo kiurafiki, na ndio maana imekuwa rahisi kwa wao kunisupport. Yeah.
Umezungumza kidogo kuhusiana na familia yenu. So nafahamu wewe ni mtoto wa mwisho, lakini mpo wangapi kwenu?
Ndio. Tuko watatu. Wa kwanza ni kakaangu anaitwa Alpha Manfere, wa pili ni dadangu anaitwa Sarah Manfere, and mimi hapa Rose Manfere.
Ni namna gani umeweza kuishi na wenzako kambini kwa uzuri namna hii mpaka kuweza kupenda? Kwa sababu mimi nafahamu kambini mkienda mnakuwa wote mnagombea taji umalkia wa Tanzania, na si kazi rahisi kupatana na kila mtu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo how were you able to navigate through that? Uliwezaje kupitia yote hayo na bado kufanya watu wengi wakupende?
Nahisi tu ni asili niliyokuwa nayo. Ya mamangu amekuwa akinifundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri. Nisilete vitu ninavyotaka mimi kwanza. Nilete ni deal sana zaidi na ambavyo wenzangu wanatamani kupata. Kwa hiyo kama ilikuwa ni msaada mtu anataka, ni bora nimpe msaada kwanza kuliko kujifanyia mimi baadaye.
Wow.
Kwa hiyo nahisi imenisaidia sana kumingle nao na kuinteract nao vizuri. Yes, na pia ukarimu hivyo. Yes.
Na vipi kuhusiana na swala la dini? Wengine wakasema kwamba ulikuwa ukiamsha sana kuhusiana na swala la sala. Niambie ni namna gani unaamini katika sala na inaweza kuwa ngumu kwako kama baada ya kuwa Miss Tanzania?
Hapana, haiwezi kuwa ngumu kwa sababu ni kwenye mimi ni Mkristo. Ya, nimezaliwa na kulelewa kwenye familia ya Kikristo kabisa. Kwa hiyo nimekuwa nikimjua Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wangu kwenye kila kitu ambacho nafanya. Hata leo nilivyokuja hapa lazima nisali. Kwa hiyo yeah, ninamtanguliza sana Mungu kwa sababu naamini ndo mwenye kuniwezesha kwenye kila jambo. Kwa hiyo yeah, hata kwenye kula nilikuwa nikiwakumbusha kwa sababu naamini unaweza, yale ni mashindano. Vitu viko vingi. Tunazungumzia tu ulimwengu tulikoko nao, lakini kuna ule ulimwengu wa roho. Huwezi kujua pale watu wako wa design gani, huwezi kujua, na tukua maeneo ambayo vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo lazima kumtanguliza Mungu. Ndio maana nikawa nakumbusha.
Na ulisali kabla ya shindano vile vile.
Yes. Na haiwezi kunizuia kwa sababu naamini Mungu anapenda mtu ambaye anajituma, mtu ambaye ana fight for dreams. Kwa hiyo kwenye kumtanguliza tu huku mpaka hapa nilipofikia ni Mungu. Kwa hiyo ameniruhusu kufikia hapa, ameniruhusu kufanya ambacho nafanya. Obvious atanibariki na hata huko mbeleni. Kwa hiyo siwezi kumwacha.
Let the church say amen.
Amen.
Mbali na kwamba umeshinda, wakati wa shindano lenyewe mkiwa kambini, ulikuwa sitaki kutumia neno kumhofia, lakini ulikuwa unadhani kwamba nani ni mmoja wa washindani wakubwa zaidi na wewe wakati wa kinyang'anyiro kizima? Kama unaweza kutuambia hilo.
Kwa kweli warembo wote walikuwa kwenye yani nilikuwa nao kwenye ushindani mkubwa sana kwa sababu kila mtu ana uniqueness yake. Usipomkuta kwenye dancing utamkuta kwenye Beauty with a Purpose project. Usipomkuta huko utamkuta sehemu nyingine. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na ushindani. Na vizuri zaidi umeona kila mtu yani kwenye mataji ambayo yale yalikuwa fast track, yani wamepatikana watu wengi wengine tofauti, hata mimi sikupata, lakini ni kwa sababu tu kila mtu ana uzuri wake. Kwa hiyo niweza kuchomoa kila kitu kwenye kila mmoja. Yeah, kupitia hivyo nikachanganya.
Na ukavichanganya vyote. Rafiki yako zaidi alikuwa nani kambini?
Rafiki yangu kwa kweli sikuwa na rafiki, tulikuwa tuna muda mfupi na mambo mengi sana. Kwa hiyo sikuweza kuwa na yule rafiki ambaye tulikuwa tuna partner sana, lakini nilikuwa na roommates. Kwa hiyo nikirudi chumbani tutakutana na roommates. Nilikuwa na tukienda kwenye mazoezi ya kucheza, wale nitakao kaa nao karibu watakuwa marafiki zangu. Kwa hiyo kila kona nilikuwa na watu ambao wako karibu yangu.
Siku ya onyesho lenyewe pale Julius Nyerere International Conference Center, baada ya kutangazwa kwamba wewe ndio mshindi, nini kilikuwa kichwani mwako?
Is contestant number 14, Rose Manfere.
Mshindi!
Mbali na furaha, lakini what was going through your mind?
Yes. Yani nilikuwa siamini kwanza kwa sababu it's a dream come true, yes, lakini it came unexpected. Yani sikutegemea kwa sababu kwanza kama uliangalia vizuri yes.
Nilikuwepo pale, niliangalia vizuri.
Uliona vizuri, yes. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ile top 5 nilivyotangazwa, yani ilikuwa yani nilienda overwhelmed, nilikuwa sielewi, yani is it me? Lakini namshukuru Mungu nikaweza kutangazwa hadi mshindi. Kwa hiyo bado ilikuwa ina click kwenye mind yangu, ni mimi kweli Rose Manfere Miss Tanzania 2020. Na hiyo nilikuwa nikijisemea before hata sijaanza kuchukua application form. Sasa ndo nikawa nawaza hivi kweli ndo imetimia leo? Kwa hiyo nilikuwa yani siamini bado. Yeah.
Siamini macho yangu. Leo mpaka show ishe nitakuwa nimeambia nyimbo nyingi sana. Nikimwangalia Rose Manfere ni Vanista, kwa haiba yake, namna anavyoongea, kimo chake, ananikumbusha sana dada yetu Miss Tanzania mwaka 2005 Nancy Abraham Sumari. Kuna mtu amewahi kuambia kitu kama hiki?
Hapana.
Mimi nakiona binafsi na nadhani niliwaambia baadhi ya watayarishaji wa kipindi hiki awali, niwaambia kwamba namfananisha sana, na nifanya interview vile vile, nikamwambia namfananisha sana Rose Manfere na Nancy, na sijui ni kitu gani, but there's something about you. Kuna kitu kuhusiana na wewe that I see in Nancy. Lakini upo chini ya uongozi mzuri sana wa Basilla Kaluba Mwanukuzi, msanii mwaka 98, ambaye vile ni CEO wa The Look, mwaka wa tatu akifanya kazi hii.
Yeah.
So far umekuwa ukipata ushirikiano kiasi gani katika safari yako ndani ya hizi siku chache hizi? Sababu najua vitu vingi vyofanya, inabidi uendeshe gari, inabidi uende kwenye interviews, inabidi upande miti, inabidi kwenye interviews, na sio yuko hapa nyuma na kuangalia.
Yeah. Yes. Yeah.
How overwhelming is it na umepata support kiasi gani?
Kwanza kabisa niseme before sijaingia kwenye shindano, kwanza tulianzia online. Yeah, kwa hiyo ilikuwa tunawasiliana naye online. Nilikuwa nahisi kama nikikutana naye atakuwa ni yule madam ambaye fanya hiki, fanya hiki, yes.
Karibia kwa masara.
Lakini ndio. Lakini baada ya kukutana naye, yani mimi mwenyewe nilishangaa.
Tabasamu lake litakuzuzua, utashi wake utahusudu, na urembo wake ndio umemfanya kuwa malkia wa urembo Tanzania. Yeye ndio Miss Tanzania 2020 Rose Manfere. Na sasa haya ni mahojiano yake ya kwanza kumfahamu kwa undani. Aliingiaje kwenye urembo?
Yani ilikuwa na matukio ambayo yanashangaza sana familia yangu.
Nini kilimfanya ashinde?
Na hata mtaani kwangu nilikuwa naitwa Miss Miss. Nilikuwa mwembamba sana.
Mipango yake ya kutoa taji la urembo wa dunia.
Mamangu amekuwa akinifundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri.
Na je, atasherehekea vipi sikukuu hii?
Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas and Happy New Year.
Tuambie mkakati wako.
Yeah, mikakati ipo, lakini sana nimelenga kuangalia mamisi waliopita. Unajua mimi sijui kitu gani kinaendelea Miss World. Sijawahi kuwa kwenye Miss World. Kwa hiyo kupitia experience ambazo wako nao, challenges ambazo walipitia, vitu vingi ambavyo wamepitia, kupitia hiyo experience najifunza mengi kutoka kwao. Kwa hiyo nimejipanga vilivyo kuweza Kunyanyua taifa langu pale ilipoachiwa.
Right.
Yes.
Vizuri sana, vizuri sana. Na sisi tunakutakia kila la heri vivyo, hongera sana kwa project yako ya autism.
Asante, asante sana.
Autism kwa Kiswahili tunahitaji Usonji, ambayo ni kwa ufahamu wangu ni tatizo la kwenye ubongo.
Usonji. Yes, usonji. Yes, yeah.
Ambalo mtu anakuwa na ukuaji ambao sio wa kawaida.
Ndio.
Na tunafahamu baadhi ya watu ambao wana tatizo hili, na wewe ulichukua fursa ya kuweza kuweka hii mikononi mwako.
Yeah.
Na nilikuwa nakufuatilia kwenye baadhi ya mambo ambayo anasema ni kwamba uliona kwenye mtaani kwako jinsi ambavyo hili tatizo lilikuwepo, na hususan kwa watoto, unapenda sana watoto.
Yes. Ndio.
Pia nafahamu kwamba ulikutana na rais aliyopita wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, mkazungumzia juu ya hili vile vile.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unadhani jamii kwa nini inachelewa kuelewa juu ya swala la autism, usonji?
Unajua usonji ni ugonjwa ambao umekaa tofauti kidogo. Ya, na ukiifuatilia zaidi inaweza ikatokea baada ya mtoto kuzaliwa baada ya miaka 3. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakihusisha hii na mambo ya kishirikina kwamba mtoto Yeah.
Kama kule kwetu kabisa.
Kwamba mtoto nimemzaa vizuri, kwa nini saizi anakuwa hivi, hawezi kuongea, wengine hata hawezi kutembea. Na hii ndio maana imekuwa shida sana kuweza kuelewa zaidi kuhusu usonji. Na hata kama zipo lakini ziko very expensive. Yes, kwa ni mkakati yangu ni kusaidia ku raise awareness, lakini pia ku fundraise ili kuweza kujenga shule nyingi zaidi za usonji. Yeah.
Sina shaka kabisa juu ya uwezo wako katika kusababisha hilo.
Yeah.
Una urembo mwenye sifa za kitaifa, una uwezo mkubwa sana wa kujieleza na sifa kubwa ya kibalozi, na nadhani itakuwa si kitu kigumu kwako kuweza kufanikisha hili.
Asante.
You look beautiful, by the way.
Thank you.
Nilipaswa kusema hili mwanzoni. Who are you wearing?
Mahamas.
Mahamas, wow.
Yes.
Very grand, very grand. Bila shaka tutategemea kuona vile akikuvalisha kwenye Miss World huko mwakani.
Yes.
Mkakati wako umesema upo, lakini hujatuambia. Mimi ni kwa kuona tu unaona kwamba ni mtu wa kimkakati zaidi. Lakini pia una kipaji cha kuimba.
Ndio. Tuwe nawe.
Ooh.
Yeah, kidogo.
Endelea, nilikuwa nakuchombeza tu.
Oh, naweza nikabadilisha.
Naweza kubadilisha, okay.
Yeah, naweza nikaimba nyimbo ambayo iko inspirational kidogo. Yeah, Mariah Carey, Hero.
Okay, please be our guest, yeah.
Yeah. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. If you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then the hero comes along with the strength to carry on.
With the strength to carry on,
And you cast your fears aside, 'cause you know you can survive.
you can survive.
So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong. And you finally see the truth that a hero lies in you. Thank you.
And that's it.
Yes.
Rose Manfere, miaka 21, mrembo wa Tanzania 2020, akimalizia tukiimba kibao cha Hero kutoka kwake Mariah Carey. Kibao hiki kinazungumzia kwamba kila mtu anaye shujaa ndani yake.
Ndio.
Rose Manfere ni shujaa kwenye urembo, wewe ni shujaa labda kwenye kilimo, mimi labda ni shujaa kwenye utangazaji, Guinness Smooth ni shujaa kwenye mambo ya vinywaji, Boniface cameraman wangu ni shujaa kwenye cameraman, Basila Mwanukuzi ni shujaa kwenye uendeshaji wa shughuli za Miss Tanzania kwa miaka 3 mfululizo, Golden Tulip ni mashujaa kwenye masuala ya hoteli. Wewe shujaa mwenzangu ni Vanessa. Basi kama una maoni, kama una maswali juu ya Rose Manfere, basi tuandikie barua pepe kupitia barua pepe yetu @eatv.tv au kwenye Instagram @EastAfricaTV au vile Instagram ya Rose Manfere @RoseManfere na vile kwenye Facebook facebook.com/eatv.tv. Mimi ni Deogratius Kithama kutokea hapa Golden Tulip Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Niko naye Rose Manfere, Miss Tanzania 2020. Nashukuru sana na kutakia kila la heri, na kama nilivyo tuendelea kufuatilia hatua yako mpaka pale ambapo utaishia.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru.
Thank you so much.
Thank you.